Habari, tumehamia rasmi kwenye chapter mpya. Leo tutaanza chapter ya 4 kwenye mada zetu, na chapter hii ni ya approximations. Inaitwa approximations, na kwa kwanza tuangalie definition au maana ya hii approximation ni nini. Approximation maana yake hii hapa tunaambiwa it's anything that is similar but not exactly equal to something else. Ikimaanisha hii ni kitu ambacho kinafanana au kinakaribiana na kitu chengine, lakini hakiko sawa sawa na iko kitu, yaani haviko sawa. Na labda kwa kuelewa zaidi, kwa Kiswahili sisi tunaita makadirio. Nadhani neno ambalo linafanana kwa Kiswahili na approximations ni makadirio au kukadiria. Na approximation tunaitumia sana maishani. Tunafanya approximation kila siku katika maisha yetu, huenda tukawa hatujui, lakini huwa tunazifanya. Kwa mfano, mara nyingi nimeona watu tukiulizwa, mfano labda mama anakuuliza, baba kasharudi? Unamwambia ndio. Karudi saa ngapi? Karudi saa ngapi? Unakuwa ukumbuki exact muda, lakini unaambia labda arudi saa 2, saa mbili na robo. Lakini unaweza kukuta baba kumbe arudi saa 2 na dakika 14 na sekunde 20, lakini unakuwa hujui the exact time. Kwa hiyo unafanya approximation tu, unakadiria arudi muda fulani. Unaenda mtu rafiki yako anakuja na kuuliza simu, kuna simu fulani bwana nimeiona, wewe ni mtu wa simu sana, sijui hii simu dukani inauzwa shilingi ngapi? Unakuwa hujui exact price, bei halisi ya hiyo simu dukani kwa muda huo, lakini unajua tu kutokana na kipindi kile ilikuwa ilivyotoka ilikuwa labda inauzwa 600,000, sasa hivi imetokea depreciation, kuna simu nyingine zimekuja, kwa hiyo itakuwa imeshuka bei, labda itakuwa kwenye 550,000. Kwa hiyo unakuwa unakadiria. Yale yote ni makadirio, zile ni approximations. Kwa hiyo approximation ndio hicho, ni kitu ambacho kiko similar lakini hakiko sawa sawa na hicho kitu chingine unachocompare nacho. Sasa kwenye hesabu ku approximate tunatumia njia moja inaitwa rounding off numbers. Kwa hiyo tuangalie rounding off numbers ni nini na inafanyikaje. Rounding off is the process of making a number simpler but keeping its value close to what it was. Maana ya hii ni kwamba tunaibadilisha namba tuliyokuwa nayo na tunaifanya iwe rahisi zaidi, lakini jibu letu, ukifanya iwe rahisi zaidi, jibu linakuwa close to ile namba iliyokuwepo, sawa? Kwa hiyo the result is accurate but is less accurate. Inakuwa jibu sio sahihi sana, lakini ni rahisi kutumika. Mfano, tuna round off sana hata sisi maishani. Tena sana sana nimeona watu wana round off tukiwa tunataja muda. Mfano unakuta ni saa 5 na dakika 29. Unamuuliza mtu saa, akwambia saa 5 na dakika 29, anakuambia ni saa 5 na nusu. Anakuwa ka round off zile dakika 29 tu dakika 30. Kwa hiyo ishaingia na nusu. Umeona? Kwa ile jibu sio kuwa ni la uongo, lakini sio la kweli sana. Umeona? Kwa sababu umepishana dakika moja, anachukua ile error ya dakika moja itakuwa covered ndani ya sekunde kadhaa tu zijazo. Kwa hiyo ndo maana ya ku round off. Sasa tuangalie tuna round off vipi namba. Ku round off number tunatumia sheria hizi hapa, nishaziandika na tutazipitia na tutaangalia mfano. Sasa mara nyingi, sio mara nyingi actually, kwa hapa tutakavyokuwa tunasoma tutakuwa tunaulizwa maswali ya ku round off number according to place value au according to significant figures. Hapa hizi sheria ziko according to place value, na significant figure nao ni sawasawa na place value, tutakuja tutaangalia baadaye, lakini ukijua sheria hizi zitakuja kukusaidia hata kuapply jinsi ya ku round off kwenye significant figures. Sawa. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa, ukishapewa namba yako unaambiwa round off hii number to this place value. Kwa hiyo unaangalia ile digit ya required place value iliyoulizwa. Ndio kitu cha kwanza, unailocate. Nimeulizwa digit hii hapa, ni round off namba yangu tu to digit fulani. Alafu una change sasa thamani yake hiyo namba ukishailocate. Hiyo hiyo una change thamani yake kwa kuangalia namba inayofuata upande wa kulia. Lakini tunatumia sheria hizi mbili, sawa? Sheria ya kwanza inasema kama hiyo namba itakuwa inayoifuatia sasa, sio hiyo ambayo umepewa, hiyo ya kwenye place value, hiyo inayoifuatia upande wa kulia. Kama itakuwa ni 0, 1, 2, 3 au 4, hufanyi mabadiliko yoyote kwenye digit ya hiyo required place value ulioulizwa.
Lakini kama itakuwa ni 5, 6, 7 au 8 au 9, basi utajumlisha moja. Tuna add 1 kwenye hiyo digit ya required place value ulioulizwa. Na hatua ya mwisho unaokuwa unafanya, una replace all the numbers next to hiyo digit ya required place value kwa sifuri. Namba zote zinazofuatia unaweka sifuri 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 sifuri. Kwa hiyo tuangalie mfano ambao utakuwa una case hii A, ambao next digit inakuwa ni kati ya 0 mpaka 4. Mfano wetu huu hapa. Tunaambiwa to round off namba hii hapa 856,145 to hundreds. Kwa hiyo tunatakiwa to round off hii to hundreds. Hii ndio place value tulioulizwa. Kwa hiyo solution yetu nitafanya hapa hapa kwenye hii namba. Ngoja nikuze. Tutailocate hii. Sawa. Hii namba yetu hii place value tulioulizwa ni hundreds. Place value nishafundisha kwenye numbers. Kama ukuangalia video ya numbers basi rudi ukaangalie kule. Wakati tunasoma numbers based enumeration tulisoma na place value. Huku ni ones, hii ni tens na hii ni hundreds, si ndio? Kwa hatua ya kwanza na locate the digit ya required place value ni hii hapa ya kwenye hundreds, si ndio? Ngoja nizungushe duara. Kwa hiyo itakuwa ni, ngoja nikuze, hii hapa. Sawa. Alafu hatua ya pili inayofuata sasa naambiwa change its value, niibadilishe thamani yake hii moja according to, nitumie sheria ni according to digit next to it kwa kutumia sheria hizi zinazofuata. Kwa digit inayofuatia upande wa kulia, on the right, upande wa kulia ni hii 4, sawa. Nisha locate digit inayofuatia ndio 4. Hii ndio itani judge mimi nibadilishe vipi thamani ya hii. Sawa? Kwa sababu hatua ya kwanza na locate hii namba alafu nabadilisha thamani yake, lakini kulingana na namba inayofuatia. Kwa namba inayofuatia ni 4. 4 ni ina fall kwenye hii case ya A. Kama namba yetu ni 0 mpaka 4, hatufanyi mabadiliko yoyote, no change is made kwenye hii, sawa? Lakini hatua ya tatu tuta replace numbers next to digit of required place value by 0. Kwa hiyo hizi namba zinazofuatia zote tutabadilisha zitakuwa na 0. Kwa hiyo jibu letu hapa automatically litakuja kuwa to the nearest hundreds ni 856,100. Sawa, moja haibadiliki, inabaki vile vile na 0 0. Namba zinazofuata hizi mbili hizi tunazi replace kwa 0. Kwa hiyo hili ndio jibu. Hapo ndo tume round off to the nearest hundreds, sawa. Sasa kwa mfano swali hili hili tungeambiwa to round off kwa thousands tuseme. Ingekuwa ni kwa thousands, ngoja nifute hii. Kwa ni swali hili hili lakini tunali round off sasa hivi kwa thousands, sio kwa 100. Kwa hapa kitakachofanyika ni vile vile na locate place value ya 1000 ambao ni huku ni ones, tens, hundreds, thousands, ni hii hapa ni 6. Sawa eh? Una locate 6 yako alafu unaibadilisha according to namba inayoifuatia. Namba inayofuatia ni moja. Moja imefall kwenye kundi hili. Kwa hiyo no change is made kwenye 6. Hatufanyi mabadiliko yote isipokuwa tunatumia sheria tatu, namba zote zinazofuata hii 6 tunazibadilisha zinakuwa 0. Kwa hiyo jibu letu hapa litakuwa ni 856,000, 856,000. Sawa. Hizi nimezibadilisha nimeweka 0. Hivyo ndo tulivyo round off to thousands. Sasa tuangalie mfano ambao una case hii ya pili ambao next digit inakuwa ni 5 6 7 8 9, na tutafanya mfano huu lakini hatutafanya thousands. Sasa tufanye kwa 10,000. Place value ya 10,000 ni hii hapa. Ngoja niandike hii hapa. Sasa tumeambiwa to round off to the nearest, to round off to 10,000. Sawa? 10,000 ndo place value yetu. Kwa solution ni ile ile. Hatua ya kwanza una locate hiyo place value digit yake ni ngapi, ambapo hapa ni ones, tens, hundreds, thousands, 10,000 hii hapa. Kwa nitai mark ni 5 hii ndo nitakuwa na deal nayo. Hatua ya pili tunatakiwa tubadilishe thamani yake, change its value kwa kuconsider namba inayoifuatia hii 6. Kwa hiyo 6 imefall kwenye condition hii ya pili ambayo ni kati ya 5 mpaka 9. Kwa hiyo tunachofanya kama digit ina fall hapa, tunaambiwa to add 1 hii hapa, add 1 to the Digit of the required place value. Kwa hiyo nitajumlisha moja kwenye hii tano, alafu itakuwa ni 86, si ndio? Nikijumlisha moja ni 86 tena. Alafu namba zinazofuata zote huku tunatumia sheria ya tatu, tunaziweka ni sifuri, sawa. Kwa hiyo itakuwa ni 0 1 2 3, ambayo thamani yake ni 860,000, 860,000, sawa. Hapo ndo tume round off to the nearest thousands. Kwa hivyo ndio tunavyo round off. Ukiambiwa ku round off, hatua za kufanya ni hizi hizi, hatua ni hizi hizi na hazitabadilika, sawa. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapo. Tutaangalia tena sasa jinsi ya kufanya approximate calculations kwenye hesabu kwenye video inayofuata. Shukran.